Zuchu anaweza kaendeleza brand yake kwa sababu Zuchu anajitafuta. Anajitafuta kwa sababu yuko kwenye brand kubwa. Lazima afanye vitu vingi kutokana na brand aliyopo sasa hivi, ili kesho kesho kutwa mambo yakija yakishake ajue tayari ashajiwekeza vitu. Ndio maana anagusia hichi, anafanya biashara zake, anatangaza hiki, anajiongeza, kwa sababu huwezi kuendelea kuwa kwenye trending miaka yote, huwezi kuendelea kuwa Zuchu miaka yote. Kuna wengine underground watakuja watamzidi Zuchu. Zuchu lazima ajiongeze kutokana na hii brand aliyopo hii kubwa, lazima afanye vitu vikubwa zaidi, kwa sababu yake ukishakuja kukata tayari amekuwa amefanya nini, amejiongeza. So unajua tena Zuchu kachanganya mapenzi na muziki, kwa hiyo yuko kwenye danger Aristote.
Kachanganya?
Ah, nimemaliza. Yuko kwenye danger.
Kachanganya ni Aristote kachanganya ni
Yuko kwenye danger kwa sababu ukichanganya hivi vitu viwili hapo, kimoja kikisheki ujue ndio usha drop. Yuko kwenye danger. Yuko kwenye danger sana, ni danger. Mimi mwenyewe nikikaga na unajua kama uko mbele huko. Mambo ni mengi sana.
Aristote, unapozungumzia hivyo kuna zile tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia kuwa Alia alikuwa anatembea na bosi wake, inasemekana hivyo, na kwa sasa hivi Alia hatumuoni. Unataka kutuambia naye alichanganya mapenzi na kazi na ndio maana akaondoka na BCB?
Yaani unavyosikia ndo na mimi navyosikia hivyo, kwa sababu yeye namba moja huwa anamuita namba moja Diamond. Anayetembea akitembea na hiyo akitembea na yeye ndo anayejua. Anavyotembea nao mimi nakuwa sipo wala wewe unakuwa haupo. Yeye ndo anajua kama hapa tunamzushia hapa kweli kasafisha, ni yeye ndio anatakiwa kufanya nini kujua. Kwa hiyo hilo siwezi kuliongelea.
Na hii ya Zuchu una uhakika nayo, na ndio maana ukasema
Hii ya Zuchu unaona kama amejaribu Diamond amejaribu kama vile anarudi nyuma, lakini Zuchu amejaribu kuiforce. Amejaribu kuiforce, yani watu wajue sasa hapa ni nini. Diamond anaonyesha kama mimi hamna kitu.
kwa hiyo Zuchu ndo anaye
Diamond anaonyesha sasa hapa huyu, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo
Diamond anaonyesha sasa huyu ni mwanamuziki wangu. Tunafanya biashara. Lakini Zuchu anajaribu kuonesha umma kama namiliki.
mani zile.
Mimi sijui, inatakiwa mjiongeze. Zuchu anajiongeza. Anajua sasa lazima jamani amuoni. Amuoni ili busu kama ili busu lina jambo. Yani Zuchu anajaribu kujiongeza.
Okay. Kwa hiyo kwa kumwangalia Diamond na Zuchu pale tutegemee ndoa Aristote.
Kwa ndoa mimi nakataa.
Kwa nini Aristote wewe umeoa ujue?
Kwa ndoa yes, lakini kwa ndoa mimi nakataa. Kila siku mimi nawaambia hivi vitu. Kwa ndoa mimi nakataa.
Mtoto wa Kizanzibari huyo.
Nakataa. Najua kabisa, najua Zuchu Lakini pale atadunda.
Aristote huwezi kukaa na Diamond. Huwezi kuzungumza naye japo kidogo.
Pale atadunda. Diamond anamchukuliaje? Diamond anamchukuliaje? Yule tutafanya naye kazi, ni mwanamuziki wetu, tunampenda. Hivyo tutaendelea kumsupport nyimbo zake kama kawaida, lakini masuala ya kuoana, masuala ya kuoana. Oh, hebu acha tuone, sina uhakika.
Na Zawadi zote zile bwana, zawadi yale dhahabu zile vidani, sio
Ila kwa Zuchu nao umeona?
Hivyo vitu hivyo wapenda nao au watu wakiwa kwenye marafiki wanaweza kupeana zawadi, lakini kwenye kuoana mke na mume, harusi, ya we
vitu vya kawaida.
Na pia tumeona Zuchu yuko kwenye.
Aristote, hamna kitu kama hicho.